Pale watumishi wa Mungu wakaanza kuniombea. Walianza kuniombea kaka. Naikumbuka ile siku nilikuwa nimepiga mbele ya madhabahu ya Mungu magoti. Naikumbuka ile siku walivyokuwa wananiombea, kuna kitu cha ajabu kilitoka ndani ya mwili wangu. Yaani kinambaa kabisa, kinaruka, unakisikia kabisa kwamba kinatoka ndani ya mwili wangu. Wanafanya maombi, wanakazana. Mimi nikasikia kitu kile kimetoka, kinambaa kabisa, kimetoka. Kilivyotoka mwili wangu nikauona tena umeendelea kukaa vizuri. Yaani hata walivyomaliza maombi, nilivyokuwa mtumishi alivyoniangalia akasema Mungu atakusaidia, maana hata ulivyokuja na sasa hivi unaonekana uko tofauti. Yule mtumishi ndo alivyoniambia, unaonekana uko tofauti. Sawa, wakawa wamejadiliana pale kwamba waniweke kambi ya nini? Kambi ya maombi. Wakawa wamenitafutia sehemu moja pale pale karibu na kanisa. Wakasema kwamba huyu tumweke kambi ya maombi. Basi wakawa wameniweka kambi ya maombi. Walivyoniweka kambi ya maombi kwa mama mmoja ambaye huyo mama anasali Roma, wakawa wameniweka pale. Walivyoniweka wakanipa kila kitu cha sufuria, kila kitu cha mahitaji. Wakanipa na hela ya kupika pale. Basi nikawa nimekaa siku ya kwanza, ya pili nimekaa pale. Basi yule mama nilikuwa nakaa naye, nikaona kwamba maana yeye alikuwa sio Mpentekoste. Sasa nikamwona na yeye anaanza dalili ambazo sizielewi. Mara anaamka asubuhi anakaa na kununia. Mtumishi akaniambia vumilia tu, naomba uvumilie. Sawa, mimi nikawa tu nimekaa pale nimevumilia, nimevumilia. Maana siku ya siku yule mama yupo kijana wake akamwambiaje, huyo dada ana shida, we nenda tu, alikuja pale, nenda tu kaongee naye. Basi mimi kwa kweli, kwa kuwa yani imani yangu, yani tuseme nimekulia katika imani nyingine. Basi mimi nilivyoona kwamba yule kaka amekuja, nikajua labda ni mtu mwema kwangu. Kweli na alikuja akaniambia sijui mimi nakupenda na tena sijui nikuoe tuishi wote. Basi mimi kwa tumekubaliana pale, akaniambia je, unatakiwa uende ukamjue nani? Dada yangu. Anakaa maeneo ya Chemchemu hapo. Nikamwambia okay sawa. Kweli siku hiyo sikumwaga mtumishi, nikawa nimeondoka. Nimeenda kwa yule dada yake. Sasa kesho yake asubuhi nikawa nimerudi. Nilivyorudi mtumishi akanishangaa akasema
Okay, pengine ni kusimamisha kidogo hapo. Huyo ambaye alikuja kwa awamu hii tena alikuwa ni yule ambaye ulikuwa umeshazaa naye mtoto au?
hapana. Pale pale mtumishi aliponiweka kuninanilia maombi, kwenye kambi ya maombi, pale pale kuna mama alikuwa anasali Roma. Sasa kijana wake ndo akamwambia hivi, nenda kamsemeshe yule dada ana shida, nenda kaongee naye tu kwamba mwisho wote. Basi kweli alivyokuja, mimi kwa kuwa nilikulia imani nyingine nikajua tu ni mtu mwema. Basi mimi nikawa nimesema Mungu, labda Mungu kashanifanyaje, kashanisaidia, labda huyu ndio hivyo atakuwa ni mtu mwema kwangu. Basi mimi alivyoniambia kwamba twende kwa dada yangu yupo Chemchem, nikasema sawa, hamna shida. Kwa nimeenda kwa dada yake kweli tukamkuta yule dada yake, tukakaa mpaka asubuhi, ndo nikarudi. Kurudi nikamkuta mtumishi. Mtumishi alinifokea akaniambiaje, sisi kama umeshampokea Yesu haitakiwi kufanya hivyo. Yaani ukifanya hivyo unakuwa unamkosea Mungu, haitakiwi kufanya hivyo. Kweli akaniongoza tena swala ya toba, yaani akanikanya kabisa, nikamwambia sawa. Nikawa nimekaa pale. Basi nikamwongea na mtumishi, nikamwambia mtumishi naomba hela ya mtaji. Au kweli mtumishi akawa amenipa hela ya mtaji kama 15,000. Nikaanza kununua matunda hapo mjini, natembeza, napata hela mimi na mwanangu. Nauza hivyo hivyo, natembeza, napata hela mimi na mwanangu. Basi siku ya siku maombi, Mungu ameupa jioni naenda nafanyiwa maombi. Mungu yani akanitengeneza, nikawa vizuri kabisa. Sasa siku ya siku nikamwambia mtumishi nataka niende wapi? Kwa mama. Nikasema, akaniambia sawa, kama unaenda kumsalimia mama yako sawa, hamna shida. Nikawa nimeenda kwa mama. Hivyo enda kwa mama, nifika pale, upendo ule ukawa hamna. Nikamwambiaje mama? Nikafika nikawasalimia, kuwasalimia. Nikamwambia mama, mimi nimeokoka kabisa, mimi yani namfuata Yesu. Mama akaniambiaje?